Waenda mbinguni, tuko chini ya serikali kuu ya mbinguni. Kwa hiyo sisi ni serikali ya mbinguni ambayo iko hapa duniani, na ndiyo maana hatutakiwi tuzungumze mambo ya serikali ya dunia hii, kwa sababu mambo ya serikali ya dunia hii yana wasemaji wake. Wewe ambaye upo kwenye utawala wa Yesu Kristo, Yesu Kristo akiwa ni mtawala wetu mkuu, ndio kiongozi wetu mkuu, unachotakiwa kufanya ni kutafuta kile utakachokisema kwa watu wa serikali ya mbinguni kutoka kwenye serikali kuu ya mbinguni. Sio hujaitwa upate vitu vya kusema kwenye serikali ya duniani. Wewe ni wa serikali ya mbinguni. Ni fujo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe umeokoka, wewe ni mwenda mbinguni, uko kwenye serikali ya mbinguni. Zungumzia mambo ya serikali ya mbinguni tu. Hata Bwana Yesu alifanya hivyo hivyo. Yesu alipelekewa habari, wale wanaosoma Biblia, alipelekewa habari kwamba Yohana amefungwa, yuko gerezani. Naomba ukasome katika hicho kipengele. Yohana amefungwa, yuko gerezani. Yesu alienda nani kumtoa? Yesu alienda kumtoa? Au Yesu alizungumzia habari zake? Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yohana ameshikiliwa na serikali ya dunia hii. Hawezi kuingilia mambo ya serikali ya dunia hii. Serikali ya dunia hii na wasemaji wake. Amekaa kidogo, akaletewa taarifa kwamba Herode amemkata kichwa Yohana Mbatizaji. Biblia inasema kwamba Yesu akaondoka akatelemkia Kapernaumu, hakwenda hata msibani, kwa sababu hayo ni mambo yanayohusu serikali ya dunia hii ambayo Yohana Mbatizaji alishughulika nayo akatiwa nguvuni. Sisi watu wa Mungu tunapaswa kusimama kuhamasisha watu au kuhamasisha serikali yetu ya mbinguni. Tuko hapa duniani lakini hatupo katika serikali ya dunia hii. Serikali ya dunia hii tunataka tuiombee. Mambo yakienda vizuri tumbariki Mungu. Mambo yakienda vibaya tumlilie Mungu, kwa sababu tuko kwenye serikali ya mbinguni. Alafu sisi ndio tuna majibu ya serikali ya dunia hii. Tuache vurugu jamani, watu waenda mbinguni. Nazungumza na waenda mbinguni ambao wako kwenye serikali ya Mungu aliye hai. Kila mti unatambulika kwa matunda yake. Ukiona mtu anashikamana sana na mambo ya serikali ya dunia hii, huyo hayuko kwenye ufalme wa Mungu. Hayupo. Ndio wale watakaosema kwamba Bwana, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Wataambiwa ondokeni kwangu ninyi mtendao wa udhalimu. Bwana, Bwana, tulihubiri injili kwa jina lako. Wataambiwa ondokeni kwangu ninyi watendao wa udhalimu. Kwa sababu gani? Kuhubiri, kutoa pepo, kutoa unabii. Tena Bwana, wengine watasema Bwana, Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako. Wataambiwa ondokeni kwangu ninyi watendao wa udhalimu. Kitu ambacho tunachotakiwa kufanya, ujijue uko kwenye serikali gani? Tuko kwenye serikali ya ufalme wa Mungu. Hatutakiwi kuingilia mambo ya serikali nyingine. Yesu hakuingilia mambo ya serikali nyingine. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Flora Lymo, ni mwanamuziki wa Injili Tanzania. Nazungumza na watu ambao wako kwenye serikali ya mbinguni, ndio nazungumza nao kwamba hatupaswi kuingilia serikali ya dunia hii, kwa sababu serikali ya dunia hii ina wasemaji wake. Wewe ni msemaji mkuu wa serikali ya mbinguni. Unatakiwa utafute material katika kiti cha enzi cha kifalme na kuwaletea watu wako walioko kwenye serikali yako ili kuimarisha serikali ya mbinguni.